There to go.
Neno la siku hii ya leo limehabarishwa uwepo wa Mungu katika mwaka 2024. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Kutoka 33 fungu la 14 na 15. Biblia inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Fungu la 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka huu wa 2024, kitu ambacho tunahitaji sana ni uso wa Bwana kuambatana pamoja nasi. Musa wanapokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, Mungu amemwahidi Musa pamoja na Israeli kwamba uso wake ungeenda pamoja naye. Hiyo ni fungu la 14. Lakini fungu la 15, Musa anamwambia tena Mungu, hey, Mungu ukisahau ni kama alikuwa anampimia pia, anampimia, anamwambia, hey, ukisahau kwamba ufikirie kwamba tutaenda wenyewe, basi afadhali hii safari tusiende. Hii ni safari ilikuwa na masharti yake kwamba if your presence does not go with us, it's better we remain. We don't have to go without your presence. So his presence matters more than anything else. Uwepo wake unajalisha kuliko kitu chochote. Uwepo wake, uwepo. Sasa katika maisha haya, kitu ambacho ni cha msingi sana kuliko mambo yote ambayo tunayafikiria ni jambo hili ambalo linahusu uwepo wake Mungu katikati yetu. Uwepo katika mwaka 2024, wapendwa, kitu tunachohitaji si kingine, tunahitaji uwepo wake Mwenyezi Mungu uende pamoja nasi. Mungu asipoenda pamoja nasi, maisha katika mwaka 2024 hayatakuwa na maana, kwa sababu uwepo wake Mwenyezi Mungu ndio unajalisha kuliko vitu vyote. Uwepo, uwepo. Basi tungesema pasipo uwepo, basi siku za mwaka 2024 basi zisitifue vumbi. Pasipo uwepo. Uwepo ndio unaojalisha kuliko vitu vyote, kwa sababu Mungu amewahi kujidhihirisha katika uwepo wa Emanueli. Kitabu cha Mathayo 1 fungu la 23, Biblia inasema kwamba Yesu anaitwa, mtoto yule ambaye angezaliwa angeitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Basi nasi kama Wakristo tumealikwa katika uwepo pamoja na Mungu. Unajua, wakati mwingine huwa tunaenda matanga na kila mtu huwa anataka aongee, afariji wale watu ambao wamefiliwa, lakini zaidi sana kitu ambacho huwa wanahitaji sio wewe watu uzungumze na wewe na wao. Inafaa uende uketi unyamaze. Kuna wakati ambapo hauhitaji uongee, uwepo wako tu peke yake unatosha. Katika maisha haya, uwepo wetu hospitalini unahitajika, uwepo wetu gerezani unahitajika, uwepo wetu mahali pa kazi unahitajika, uwepo wetu mahali pengi duniani, mahali ambapo ushuhuda wetu unahitajika, basi unahitaji uwepo wetu uwepo pale. Katika maisha haya, watu wengi sana Wakristo wengi sana ambao walihitaji wadhihirishe uwepo wao duniani ni kama hawapo. We are present but as well we are absent. Sasa tunahitaji uwepo wetu uwepo duniani. Wakati mwingine tunaweza tukawepo lakini hatupo. Tupo lakini hatupo. Mwaka 2024, kwa sababu Mungu amekubali kwenda pamoja nasi, nasi pia uwepo wetu udhihirike ulimwenguni, hata miongoni mwa wale ambao wanahitaji, wanaitwa the little of this, wale walio wadogo wa hawa. Biblia imezungumzia wale walio wadogo wa hawa kama hawa makundi ya watu ambao nimekwisha wataja. Wale ambao wako gerezani, wako hospitalini, wale ambao wana njaa, wale ambao wana kiu, wale ambao wako uchi. Basi uwepo wetu uwe pamoja na watu wale, kama vile uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Mwaka 2024, kubali uwepo wake Mungu uende pamoja na wewe, na uwepo wake unapoenda pamoja na wewe, basi hakikisha nawe pia uwepo wako unawafikia wengine. Tubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele ya kiti chako cha neema na cha enzi. Tunaomba e Baba wa mbinguni, utualike katika uwepo wako, kwa sababu hatuna uwezo wa kukualika kuja kwetu, na utakapokuwa umetualika, tushike mikono na kutembea nasi katika safari ya mwaka 2024. Shuhudiwa na mapenzi yako yatimizwe, nasi pia utuwezeshe kushuhudia na kuwafikia wengine, ili tusije tukawepo lakini hatupo. Nguvu zako za Roho Mtakatifu zitutie nguvu katika kumakinika katika neno lako, katika kukuishia na kuishia pia watu wengine. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.